Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Na kwa sasa basi tuungane na Kenneth Bwire kutoka chumba chetu cha habari akituarifu habari mbalimbali za dunia kwa ufupi.
Uchumi wa China umekuwa kwa kiasi cha polepole katika robo ya tatu ya mwaka katika muda wa miaka 9, huku kampeni ya kukabiliana na madeni yanayoongezeka na mivutano ya kibiashara na Marekani ikiendelea. Taifa la China lenye uchumi wa pili kwa ukubwa duniani limerekodi ongezeko kwa kiasi cha asilimia 6.5 kati ya mwezi Julai na Septemba, ikiwa ni kiwango cha chini kabisa tangu mwaka 2009. Ukuaji wa uchumi pia umepungua katika robo mbili za kwanza za mwaka na kurekodi asilimia 6.8 katika robo ya kwanza na asilimia 6.7 katika robo ya pili. Waziri wa ulinzi wa Marekani Jenerali Jim Mattis amesema ni mapema sana kubaini jinsi shambulizi lililomuua kamanda wa polisi katika jimbo la kusini la Kandahar Jenerali Abdul Razik linaweza kuathiri idadi ya wapiga kura watakaojitokeza kwa uchaguzi wa bunge kesho Jumamosi, lakini akaongeza kwamba jeshi la Marekani nchini humo halijayumbishwa kwa vyovyote vile na shambulizi hilo. Mattis amesema kwamba Marekani inaendelea na mikakati yake ya maridhiano kati ya watu wa Afghanistan yatakayoongozwa na raia wenyewe wa Afghanistan, akiongezea kwamba wataendelea kuwalinda wananchi wa huko. Na waziri wa ulinzi wa Marekani Jim Mattis amewahakikishia viongozi wa Asia Kusini Mashariki kwamba utawala wa Washington unataka uhusiano wenye tija na Beijing, lakini ameelezea wasiwasi wake kwa kile kinachoonekana kama shughuli za kijeshi huko South China Sea. Mattis ameongeza kwamba yeye na waziri wa ulinzi wa China Wei Feng wamekubaliana Alhamisi kwamba wanataka uhusiano wa kijeshi ambao ni chanzo cha udhabiti, wakati wa mkutano uliofanyika pembeni ya kongamano la kikanda kuhusu usalama Singapore.